Hii hapa katika 42. Jamaa alimtaka binti usijali kwamba atatafuta namna kufanya, yaani kwamba kila kitu kitakuwa sawa. 42 hapa kama kawaida. Anyway, sasa pamekucha.
수습하고 있을게.
Mimi nitarudi mjini kwenda kutengeneza mazingira. Kamila alisema sawa. Asikuwa makini
이대감님은 성격 참 깊으시지.
우리까지 생각해 주시는 거 이대감님밖에 없으시다니까.
kwamba mheshimiwa ndo mtu ambaye sasa hivi anatujali sisi wanakijiji. Kwa sasa wanamsifia sana. Mtu mmoja ambaye anaitwa Lord Lee ambaye nakwambia anaonga vijizawadi.
아우, 이 귀한 걸 어떻게 저희가.
Oh jamani, zawadi ya thamani.
성 인기를 누리.
Anasema ndo maana yake. Humo ndani hapo maharage.
이건 당연히 성.
Lakini pia na kuna zawadi zingine zingine za kushare na watu.
자, 마음껏 가져.
Huyu mtu ni kwamba anatengeneza mazingira ili wananchi ni kwamba wampokee. Ana force kukubalika. Sasa Kamila amekuja kumuona kwamba anasema kwamba nataka kufanya kazi na mimi.
잡자 하셨습니까?
Kamila akamfuata kwamba afanye wote kazi. Alishanga sana.
제가 왜 그?
Anasema sasa ni kwa nini mimi nikubali ofa yako? Ni kwa nini mimi nikubali kufanya kazi na wewe? Na kati wewe upo karibu na bwana Lord Shin. Alimpatia bahasha hii hapa. Na hapa amekuja na wazo la biashara ama dili. Wapo ni mkataba kwamba ile show ikifanyika hapa kwenye hichi kijiji, mtu hapa ni kwamba ataingiza 10% ama faida itakayopatikana katika show hiyo ni kwamba mtu yule atapatiwa 10% ya faida. Kwa sababu ni show ambayo watakuja watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali na watalipa viingilio na vitakavyouzwa ni kama mtu yule atapatiwa 10%. Kwa hiyo ni yeye tu. Huko pana pili, mzee mkubwa amewaza na kuwazua na namna sasa inabidi aachie ngazi kwa sababu mambo yanakuwa mazito kweli kweli. Na hapa alikuwa anaandika barua. Bila shaka hapa ni barua kwa ajili ya kujiuzulu. Sasa hakuna namna, anaamua kuachia ngazi
나로 인해 성산마을에 균열이 생기는 것은 원치 않소. 마을 사람들 뜻이
kwamba hataki chochote kiharibike kwenye hichi kijiji kwa sababu yake. Kama wanakijiji wanataka yatoke, basi kama kujitoa. Kwa sasa kijiji kipo chini ya mwanamume huyu hapa ama mzee mkubwa huyu hapa, ambaye sasa ndio mwanaume anajiona kuliko wote kwa sababu ndio kiongozi, ana furaha kinoma noma. Binti mbio mbio anawahi fika mpaka hapa na nyumbani kwa yule mheshimiwa. Aliita madam, Madam Kamil. Madam.
선생님!
Madam we.
선생님!
Madam Shin.
말을 떠나셨어요.
Yani alimuita Kamil, yani Mr.
선생님, 떠나셨다니까요.
Shin ameondoka kijijini. Ameondoka.
인사드려. 앞으로 주실 분이야.
Msalimie mzee. Ni mtu ambaye kuanzia sasa hivi atatusaidia katika issue yetu ya fashion ama katika ile tamasha lao ambalo litafanyika hapa.
선생님, 할아버님이 저희를 얼마나 도와주셨는데.
Sasa ni kivipi umemsaliti Mr. Shin? Na kati ni mtu ambaye alitusaidia sana.
김?
Akamwambia ndo Kim,
그래서 못할 게 없는 사람이야.
sipo tayari kabisa kuacha malengo yangu kwa sababu ya kitu. Sasa huyu hapa akaamua kuhamia upande wa upinzani. Babu aliondoka kule kijijini na alikuja kwenye nyumba yake. Hii ni nyumba yake nyingine ambayo inapatikana huku, ni nje ya kile kijiji.
제가 하겠습니다.
Naomba nikusaidie kufagia fagia.
괜찮으십니까?
Upo sawa lakini babu.
고즈넉하니 좋구나.
Mzee anasema hapa ni amani sana. Haya bana, huku pana pili.
패션쇼는 열어주는 거죠?
Kwa hiyo utaruhusu tamasha la fashion lifanyike?
근데
Anasema nipo tayari kuruhusu hata mara 100.
문제는 아니라
Lakini sio kitu ambacho mimi naweza kuamua mwenyewe.
사람들과 상의해 보게.
Nitaongea na wanakijiji, wakipitisha basi itakuwa fresh. Akaambia sawa, cheers cheers.
Bwana. Kwa amekubali kutoa ushirikiano kwamba atawashawishi na kijiji.
아니라 하늘이 정하는 거라더니 이대감님도
Wanasema kwamba mfalme anachaguliwa na watu na wala sio na mbingu.
판이 뒤집힐 줄
이게 내 우린 종노릇 하던 놈 덕분에
Kwa hiyo ndio hivyo. Anasema jambo la kushukuru ni kwamba ni kuhusu yule mtumishi ambaye alikuwa ni wa zamani wa familia ya Urimu.
어때요? 나야 수 있으면 되지.
Nani ambaye anajali? Kwa sasa mimi ninachojali tu ama ninachoangalia basi ni kwamba tamasha langu lifanyike. Huyu mwanamke hataki kujua kwamba ilikuwaje kwaje, bifu zao hawa hataki kuelewa. Mzee mkubwa alipata taarifa kwamba yule Mr. Shin ameachia ngazi.
등이 무너지는 얼굴을 실시간.
Anasema natamani kuona hata sura yule mzee, nione kwamba sura yake ikoje. Kapata taarifa kuhusu mzee yule kujiuzulu, kafurahi sana.
예,
Ndio, halo. Alipigwa simu na alipata maelekezo. Alimpata maelekezo ni mtu ambaye alimpatia sehemu pa kukaa hapa, na alimuelekeza kwamba angalia sehemu fulani kuna kitu ambacho utakuta. Na mambo hayo. Kwamba alielekezwa hapa sio kwake. Hapa ni kwa huyo mtu ambaye anaongea naye kwenye simu ambapo haifahamiki mtu ni nani. Sasa naingia hapo kwanza nakuta hii mali za kutosha, zile mali za kale ambazo alishawahi kuziiba.
찾았습니다.
Anasema nimeiona. Aliamba kwamba hapa kuna safe na kwenye safe kuna password, na alitajwa password na safe imefunguka. Aliambiwa angalie katika kijibox hicho, huyu ambaye amepata maelekezo nani, na ambapo sasa kuna funguo hii hapa. Hii ni funguo ya kufungulia store. Ni store ambayo huwa vinahifadhi vitu vya kitamaduni ama vitu vya kikale. Unaona bana? Katika hichi jiji. Kwa hiyo jamani, atakuwaje kuiba huku? Ala, maana yake ni kwamba ile funguo ambayo Yunbuk amekuwa akitafuta, kumbe ile funguo kuna mtu ambaye yuko nayo, ambapo hiyo funguo ilikuwa ni ya babake, na hiyo funguo iliibiwa miaka mingi iliyopita baada ya kwamba moto ulitokea, na jamaa wanamtafuta mtu ambaye alihusika na kusababisha moto mpaka babake kufa.
전철을 연다니 덕분에 아저씨 몇
Twende sambamba. Kwa hiyo mtu huyo yupo ambaye sisi tulizana kwamba ni Gamjok. Kwa hiyo kumbe Gamjok ni mwizi, lakini kuhusu tukio la miaka 17 iliyopita kuhusu moto wala husiki, ila anashirikiana na mtu huyo.
인데 도와야지요.
Huku basi maandalizi kama kawaida, kwa sababu shule yenyewe ni baadaye.
준비 많이 하나 보네.
이대감 해드려야지.
Inaonekana kama kila mtu kabisa. Sema ndio.
이제 곧 기자들도 올 거고 나눠줄 담요.
Anasema muda si mrefu waandishi bado watafika hapa na pia watakuja na mazawadi.
이대감님 오는 데는 문제 없겠죠?
Lakini Lord Lee, Je, magari yanaruhusiwa kuingia?
아니 마을의 수장인데.
Anasema ndio. Mimi ndio kiongozi wa hichi kijiji. Hakuna shida kabisa kwamba magari yataruhusiwa kuingia. Magari yataruhusiwa. Kwa sababu kikawaida magari huwa haruhusiwi kuingia, kwamba lazima kwanza ufanye ukaguzi, lakini leo magari ni kwamba yanaruhusiwa. Hii inamaanisha kwamba kama umekuja kuhudhuria tamasha hili, ukija na gari lako fresh. Sasa hii ni mbaya, sasa unaweza likafanyika ama uhalifu wote ukafanyika, alafu ikando hivyo. Watu kuja na magari yao ni sawa, lakini pia kuhusu uhalifu kufanyika ase itakuwa nje nje. Sasa pia na mzee mkuu amekuja. Kumbuka alipatiwa kazi maalum kwamba kuna kitu cha kuja kuiba, na fungua nayo ni funguo maalum kwa ajili ya kufungulia store. Hiyo ni store ambayo vinahifadhiwa vitu vingi sana vya kale, unaona, ama vitu vya kitamaduni. Kwa hiyo mwenye ile funguo na ni funguo ambazo zipo chache sana. Funguo nyingine anayo mzee, funguo kama hii zipo mbili, ambapo alikuwa nayo baba yake na ambaye anaitwa Book pamoja pia na babu yake. Huyu ambaye ameichukua kutoka kwa babu yake na kwa baba yake na Book, maana yake kwamba lazima pia na mtu ambaye alihusika na moto kipindi kile baada ya baba yake na Doo kufa, labda akaichukua hiyo funguo. Mtu huyu ni nani? Hapo jamaa amekuwa akimtafuta, na hata pia nasema kama mtu huyo ana alama ya kuungua kwenye moto kwenye mkono wake, ama ana alama ya moto kwenye mkono wake. Sasa jamaa alifungua hapa mzee. Hichi ni chumba chenye mali ya kutosha, ni vitu vya kale ambapo vinauzwa, ni vitu ambavyo vilitengenezwa zamani sana, ni vitu vilivyotengenezwa zamani kweli kweli na madini ya thamani. Sasa jamaa ameingia basi kwenye zizi lenyewe, ni kama zizi, yani ni kama fisi aingie kwenye zizi, unaona?
Iwe zizi la ng'ombe, zizi la mbuzi, la kondoo. Sasa noma hiyo. Na alipata maelekezo maalum kwamba kuna kikubwa zaidi cha thamani kuliko vyote ambacho kinapatikana hapa kwenye box hili, ambapo ni kitu kilichotengenezwa kwa muundo wa, yani ni sanamu la kobe, lakini ina uthamani kwelikweli. Imetengenezwa na madini ambayo ni ghali mno.
오랜만입니다.
Ghafla aliambiwa kwamba ni muda mrefu hatujaonana. Hii inamaanisha kwamba mtu huyu hapa basi afanye kazi peke yake, yani ugamjoko, kwamba kuna mtu ambaye anafanya naye kazi au labda yupo chini ya mtu, ambapo mtu huyo ndo ambaye anamtafutia connection ama wateja. Anakuja kushtuka amebambwa sasa, amekutwa mzee, anashtuka namna hiyo. Huyo amejuaje? Yaani kirahisi sana, hakuwa hata ametegemea, yani balaa.